Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Man City wanafikiria kumnunua kwa mkopo kiungo wakati wa Brazil Douglas Luiz ambaye ana umri wa miaka 26, ingawa klabu hiyo ya sasa Juventus inashinikiza kulazimishwa kununua ili kujumuishwa katika mpango huo uliopendekezwa. Vilabu nchini Saudi Arabia bado vinania kumleta mshambuliaji wa Real Madrid Vinicius Junior ambaye ana umri wa miaka 24 nchini humo, huku mtendaji mkuu wa ligi hiyo akisema kuhama ni suala la muda. Chelsea wanataka pauni milioni 40 kumnunua beki wakati wa Mwingereza Trevor Chalobah baada ya kumrejesha beki huyo mwenye umri wa miaka 25 kutoka kwa muda wa mkopo Crystal Palace. Mchezaji mwingine wa Chelsea, kiungo wakati Cesare Casadei mwenye umri wa miaka 22, anaweza kuwa njiani kuelekea Lazio baada ya vilabu hivyo viwili kusogea karibu na hesabu zao. Kichapo cha 3-1 Jumapili wakiwa nyumbani dhidi ya Brighton kinatarajiwa kuwa mchezo wa mwisho wa winga wa Brazil Antony ambaye ana umri wa miaka 24 akiwa amevalia jezi ya Manchester United, kukiwa na makubaliano ya mdomo kuhusu uhamisho wa mkopo kwenda klabu ya La Liga Real Betis. Meneja wa zamani wa Manchester United Erik ten Hag anaweza kuchukua nafasi ya Nuri Sahin kama meneja wa Borussia Dortmund ikiwa klabu hiyo itapoteza dhidi ya Bologna kwenye ligi ya mabingwa siku ya Jumanne. Manchester United na Chelsea watachuana na Bayern Munich kumsaini kiungo wakati wa Uingereza Jamie Gittens ambaye ana umri wa miaka 20 msimu huu wa joto. Real Madrid wako tayari kukata tamaa katika kumsajili beki wa kushoto wa Canada Alphonso Davies ambaye ana umri wa miaka 24 ambaye anakaribia kufikia makubaliano ya kuongeza mkataba wake Bayern Munich. Juventus wanania kumleta mlinzi wa Newcastle Lloyd Kelly ambaye ana umri wa miaka 26 hadi Italia miezi 7 tu baada ya kuwasili kutoka Bournemouth kwa uhamisho wa bure. Mtaalamu wa Arsenal Charles Watts ametoa ufahamu kuhusu uhamisho wa hivi majuzi kati ya The Gunners na mshambuliaji wa Norway Sverre Nypan. Akizungumza pekee na Caught Offside kwa safu yake ya hivi punde ya Daily Briefing, Watts alisema bado hajathibitisha kwamba The Gunners wanaongeza mbio za kumsajili Nypan. Walakini inaonekana kwamba nia ya Arsenal kwa kiungo huyo mwenye umri wa miaka 18 ni ya kweli, ingawa mtu anafikiria kuna vilabu vingine.